Tano zaidi zinatarajiwa kujiunga na wauguzi wanaogoma kuanzia hapo kesho, huku wale wanaohudumu chini ya serikali kuu wakitarajiwa kujiunga na mgomo huo ulioendelea kwa juma moja hivi sasa.
Na mzozo huu wa afya unaendelea huku baadhi ya kaunti zikiwa tu zimetengewa chini ya asilimia 10 ya bajeti ya mishahara, kama Stephen Letoo anavyotuarifu.
Huku maandamano ya wauguzi yakigonga wiki ya pili sasa, kaunti 7 tayari zimesitisha mgomo wao, kaunti 5 zikitarajiwa kuanza mgomo wao hapo kesho. Kaunti hizi ni pamoja na kaunti ya Kwale, Garissa, Samburu, Kirinyaga. Wauguzi chini ya Wizara ya Afya nao wakitarajiwa kujiunga na mgomo huo, huku hospitali ya rufaa ya Kenyatta hapa jijini Nairobi pamoja na ile ya Moi mjini Eldoret zikitarajiwa kukosa huduma za wauguzi hao. Kufikia sasa kaunti zaidi ya 8 bado zinashiriki mgomo. Ripoti ya msimamizi wa fedha za serikali ya mwaka wa 2018-19 inaashiria jinsi magavana wamekuwa wakitenga pesa za huduma za afya. Kaunti ya Nairobi chini ya unahodha wake Mike Sonko ndiyo kaunti iliyotenga pesa nyingi zaidi kwa minajili ya huduma hizo. Gavana Mike Sonko akitenga shilingi bilioni 6.3 kwa malipo ya mishahara, huku milioni 601 zikitengwa kwa kupiga jeki idara hiyo. Hospitali za Pumwani, Mama Lucy na hata Mbagathi zikiwa baadhi ya hospitali jijini zinazopaswa kufaidika na pesa hizo. Kaunti ya Mombasa yenye mgao wa shilingi bilioni 13.5 imetenga shilingi bilioni 2.4 kwa minajili ya mishahara na marupurupu, huku Gavana Hassan Ali Joho akifunga kitengo hicho na shilingi milioni 240 ya maendeleo katika idara ya afya. Kaunti ya Narok kwa upande wake imetenga shilingi bilioni 2.1 kusimamia mishahara na huduma nyinginezo katika idara ya afya kaunti hiyo, huku Gavana Samuel Ole Tunai akizitengea hospitali zote katika kaunti hiyo shilingi milioni 251 kujenga hospitali zaidi na kuimarisha zaidi ya hospitali 50 zilizoko kaunti hiyo. Kaunti ya Machakos nayo ikiwa na bajeti ya shilingi bilioni 3.5 kwa mishahara na huduma nyinginezo, huku zaidi ya shilingi milioni 700 zikitengwa ili kupiga jeki ujenzi za hospitali. Huku wauguzi wakitaka malipo zaidi, bajeti za kaunti zimeonyesha kutokuwa na uwezekano huo hadi pale bajeti hizo zitakapodurusiwa mara ya pili, hii ikimaanisha kuwa huenda kizungumkuti cha malipo kati ya wauguzi na serikali za kaunti kikaendelea kuwa donda ndugu, athari yake ikiwa kwa Wakenya. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.